Jambo hili la uhuru na mtu aliyeleta.
Huenda yasijulikane mengi kumhusu, lakini ni mmoja wa mashujaa wa lugha ya Kiswahili nchini.
Tumuombe nusuru.
Kazi yake ni wazi na inaonyesha bayana namna alivyo mzalendo imara. Lakini ABDALLH MWASIMBA ni nani?
Mimi ni shabiki na muasisi mkubwa wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kule wale ambao wanaeleweka wenye kuendeleza lugha ya Kiswahili, na mimi nikiwa mshairi na pia mlezi wa lugha ya Kiswahili.
Alizaliwa pwani ya Kenya, alafu ujanani alihamia jijini Nairobi baada ya kupata elimu ya msingi hadi darasa la tano. Na katika hali ya kusaka kazi, Mwasimba aliandamana na kipaji chake cha utunzi na uimbaji wa mashairi.
Usiuthamini kithamani. Waniona wewe ukiniona wafikiri mimi ni wajuzi.
Alifanya kazi miaka mingi, lakini sasa Mwasimba ana biashara ndogo inayomsaidia kujikimu na kuyatekeleza mahitaji yake madogo madogo, na hili hutokea wakati hayumo kwenye shughuli za kuimba mashairi ama kuhutubia mihadhara mbalimbali, jambo analolifanya kwa ustadi mkubwa mno. Ushauri wake na nasaha kwa wakubwa na wadogo ni dawa mjarabu. Wakati akihutubia kwenye mihadhara, lengo lake kuu huwa ni kufahamisha kuhusu umuhimu wa Kiswahili na ni kwa nini ni lazima kuikumbatia lugha hii tukufu na tamaduni zetu.
Ni lugha ya taifa na pia ndio lugha iliyoleta uhuru. Kiswahili ndio lugha iliyoleta uhuru, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kujitia ubora ambao hana. Wajua, ukijitia ubora kumbuka watu wa fora. Hajipi sifa bora mtu ila apewe. Sasa kwamba wewe utataka kuwa mzungu, sijui mzungu mwenyewe akiwako itakuwaje?
Dakika chache utakapokuwa na mzee Mwasimba hutatamani hata kiduchu kuondoka, kwani ucheshi wake na utongoaji wa mambo hukuacha ukiwa na tabasamu tele.
Mama watoto, hebu fanya fanya huko.
Ungana nami kwa sehemu ya pili wakati mzee ABDALLH MWASIMBA atakapokuwa akitueleza mengi kuihusu siku ya Mashujaa.